Mimi binafsi kama mkurugenzi wa kampuni ya Vision Transport Company, kifupi VITRACO, nataka kuhakikishia Warundi kwamba biashara ambayo inatoka Dar es Salaam, otherwise tuseme Dubai, kuja mpaka Dar es Salaam, kuja mpaka Kigoma na kuelekea Kalemi, Kauvira, Zambia, Bujumbura, bei inakuwa ni rahisi zaidi na inaleta manufaa kwa mfanyabiashara ili aweze kufanikiwa zaidi, kwa sababu tunataka mfanyabiashara aendelee mbele. Kama transport iko juu, mfanyabiashara anaendelea kufifia katika biashara zake. Kwa hiyo hapa sisi tunachokizungumza katika biashara yetu ya Vision Transport Company ni kwamba tunamletea mteja mzigo wake bila kulipa gharama ya aina yoyote. Anakuja kulipa mteja akishaona mzigo wake. Hiyo ni opportunity ya kwanza. Kingine cha pili ni kwamba tunatumia muda mdogo sana na tunaleta mzigo kwa wakati mmoja. Nimetoa example kwa lugha ya Kirundi kwamba tumeleta tani 2000, tumetumia wiki mbili tumemaliza kuleta tani 2000. Kwa hiyo tumetumia muda mfupi, lakini mzigo umejia kwa wakati mmoja. Kwa Warundi wanapaswa kutambua kwamba njia hii ndio njia rahisi, watuone ili tuendeleze biashara ya transporter kwa bei rahisi na kwa muda mfupi. Hilo ni la kwanza. La pili, Vision Transport Company inampango wa kutengeneza meli ambayo itabeba meli za aina mbili, meli ya watu na meli ya mizigo. Meli ya mizigo itakuwa inabeba tani 1200, takriban malori 50 kwa barabara, na ya watu itakuwa inabeba watu 400. Itakuwa na vyumba vya kulala kama guest, vyumba 24. Itakuwa pia na restaurant VIP humo ndani, lakini pia itakuwa inabeba tani 250 huko chini kafu, kwa sababu raia otherwise wa Afrika wengi hawaendi bila mzigo, wanaenda na mzigo. Sasa ili kuleta kupunguza mizigo inayoenda kule juu watakuwa naiweka kule chini, ambapo tutakuwa tunabeba tani 250 sawa na malori 8. Hiyo yote itakuwa ni kwa ajili ya kutafuta mavuno katika ziwa Tanganyika ambayo tumelipewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata manufaa ya kibiashara. Na tayari tumeshawekeza pesa takriban asilimia 30 kwa bajeti inayoandaliwa ni milioni 2 za dola. Lakini tushaweka tayari asilimia 30 sawa na laki 6 dola kwa ajili ya deposit bank, ili benki iweze kuconvince mteja, otherwise mtu anaweza kupatia vifaa ili tuweze kuanza kutengeneza takriban kama mwezi wa 10 tuweze kuanza kufanya hiyo kazi. Na mafundi wako tayari kwa ajili ya kutengeneza hapa Burundi na kazi itaenda vizuri. Kwa hiyo tunataka kila mfanyabiashara atuone tuweze kuwa washirika wa kuwekeza katika biashara ya hizo utengenezaji wa meli ili kuchukua bendera ya Burundi. Burundi haikununua ndege. Burundi haina mabasi ya kwenda nchi za watu. Sasa kama hatujanunua ndege wala hatuna mabasi, mabasi tunakuwa ameshazeeka haiwezi kwenda nje ya nchi. Sasa tunataka basi kupitia Ziwa Tanganyika bendera ya Burundi pepee kwenye manchi mengine kama biashara tano. Lakini siku tukisema Warundi wapande bure, siku moja tuwapeleke Rumonge wapande bure, utaona Warundi wamejaa kwenye meli na wanaenda bure. Na kishaenda bure haturudi tena kupata barabara, kwa sababu kuna anaenda kama umejipodoa utafika huko vile vile, maana kuna kiyoyozi humo ndani, yani hakuna jasho mle ndani. Serikali bado tunaiomba kwamba itusapoti hasa kuhamasisha mpango huu ili tuweze kupata wawekezaji wengine, kwa sababu tunategemea kupata wawekezaji wa nje, ila tungependa zaidi tupate wawekezaji Warundi kama sisi ambao tumewekeza na watu wengine wawekeze, ili tuweze kuchangia kuendesha huu mpango, huu mradi usije ukayumba yumba. Maana kama tutakuwa Warundi ni wengi, tutakuwa tunajadili vizuri kwamba kukarabati meli yetu na kuifanyia usafi na ifuatiliwe kwa muda unaofaa kuliko kutumia wageni. Na mgeni anasubiri apate pesa zake, hicho kikikufa basi hakuna shida. Lakini kama ni Mrundi atategemea kwamba tukipa deni bado tunahitaji kupata pesa.
Asante sana.